Tuko Bunge la Mwananchi Shapa Manyatta, na namba yangu ya simu ni 0733 28 89. Tunapeana namba aidha tunaweza pata mfadhili aone hawa wanabunge huwa wanafanya jambo la maana, na tunashukuru sababu tukiwa hapa hivi tunajaribu kuongea kwa mambo yale tunaona kwa serikali iliyoko. So mimi jambo langu la kwanza, tunapoona hii gazeti inatuambia hapa chini, inatuambia Moa Uhuru Raila Reas get state jobs. Kwa hivyo tunapoona hii majina hawa watu ni wa viongozi ambaye waliokuwa kwa serikali iliyopita ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, na tukaona juzi Ruto amekimbia huko kwa Uhuru Muigai Kenyatta kutafuta nini? Hiyo ni usaidizi, maana inaonyesha ya kwamba huyu Samoei wa Ruto ameshindwa na uongozi wa hii Kenya. Na sisi kama wananchi wa Kenya tunasema ya kwamba kama uongozi imekushinda ufanye hivi, jiuzuru, wacha kutangatanga kukimbia huku mara huku. Kazi ni kujiuzuru. Alafu kitu ingine, hawa viongozi wenye nimeona pale kwa hiyo gazeti, akina Kenneth, akina Mwangi wa Iria, hawa viongozi ni viongozi ambao tumeona walikuwa kwa uongozi na kazi ambayo waliweza kufanyia wananchi wa Kenya sisi hatukuona. Sisi kama wananchi wa Kenya hatukuona kazi ambayo waliweza kutufanyia. Tumeona hata jana tuliona wengine. Hawa viongozi wote hakuna kazi ambayo waliweza kufanyia mwananchi wa Kenya. Kazi ya hawa viongozi ni kutupora sisi wananchi wa Kenya, kufirisisha wananchi wa Kenya. Hiyo ndio kazi yao. Ndio unaona wanachekuana mabwenyenye wa pesa, pesa kwa pesa. Wananchi wa Kenya mkae mkijua hilo, sababu kama ni kuchakuana ama kama ni kutoa ukabila, amechukua viongozi wengi kutoka Mount Kenya. Saa hii ndio wamejaa kwa hii serikali ya Samoei wa Ruto. Plus Azimio tu tumeona amechukua kwanza ODM amechukua wadogo sana, si wengi. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba hii ni regime ambayo wanachekuana viongozi wa pesa kwa pesa, sio kusaidia mwananchi wa Kenya. Mwananchi wa Kenya sisi tutaendelea tu kuishi na umasikini yetu. Tusipobadilisha akili yetu, tutaishi na umasikini yetu milele na milele. Na kubadilisha akili zetu 2027. Wacheni tukuja kama wananchi wa Kenya tukue kitu kimoja. Tusibadilishe nia zetu na tuache ukabila ati Mkikuyu, Mluhya, sijui Mkamba, Mturukana. Tuache hiyo maneno. Mwananchi wa Kenya, wacheni tukuje, sababu sisi ndo masikini. Tuwachie hao mabwenyenye hao waendelee kuchekwana mabwenyenye kwa mabwenyenye, pesa kwa pesa. Lakini sisi wananchi wa Kenya tubaki kitu moja, tuongee lugha moja, tutembee tukiwa wamoja. 2027 tupeleke hii serikali yote nyumbani. Na mimi ninaomba sana, hili ni jambo mimi ninaomba sana usiku na mchana, na ninapoongea hapa kwa media, jambo langu huwa ninasema ya kwamba ninawaomba wananchi wa Kenya tusiwe wajinga kama hawa viongozi wanapo Tuona sisi ni wajinga. Hapana, tukatae. Wacha hawa tuone kama sisi ni wajinga, lakini 2027 ikifika tuwaonyeshe sisi si wajinga, wao ndio wajinga. Maana Samoei wa Ruto angekuwa mtu mwenye ako na akili, hana akili, angelishika mwananchi, angeshughulikia mwananchi wa Kenya, hapo ingekuwa afadhali. Lakini sasa yeye ameweza kuonyesha mwananchi wa Kenya hana letu, hana letu. Hajui mwananchi Mkenya ni nani aliyempigia kura. Yeye anajaribu kutuonyesha kuchekua viongozi akiingisha kwa serikali yake ndio jambo la maana kwake. Hataki mtu anaitwa maskini. Yeye kazi yake ni kuchekua watu wa pesa akiingisha wapi? Kwa serikali. Na nataka kukwambia Samoei wa Ruto, hawa viongozi wenye unachekua wa pesa kwa pesa ukiingisha kwa serikali, hiyo sio ndio suluhisho. Suluhisho ni sisi mwananchi, sisi ndio mpiga kura, sio hao viongozi wenye unachekua ukiingisha kwa serikali ndio suluhisho yako. Na huyu kiongozi hajabeba mwananchi wa Kenya, hapana. Huyu kiongozi hata ukichekua usiku na mchana, hata usimame uchekue dunia yote ama Kenya yote, uchekue viongozi ujaze kwa serikali yako, hiyo sio ndio suluhisho, Samoei wa Ruto. Na tunakuambia na tutaendelea kukuambia, kuchekua viongozi ukijaza kwa serikali yako, hiyo sio ndio suluhisho. Suluhisho ni huyu kiongozi unapomchekua, ukichekua mtu example, mtu kama Lee Kinyanjui, Mwangi wa Iria, hawa ni manufaa yao. Ama viongozi ambao umechekua wote kuanzia jana tumeona ukichekua kazi yako tu ni kuchekua, mara sijui maadvisor State House tunaona, na unajaribu kuchekua viongozi ukiingisha kwa serikali yako ambao hata hakuna kazi ambazo wanaenda kufanya pale, hakuna kazi hapo. Yani unajaribu tu kusindiria, unachukua tu kiongozi unasindiria mahali tu, bora aonekana amechekuliwa, hako mahali fulani, ako kwa cheo fulani, na hakuna katiba inasema hivyo. Wewe unachekua viongozi hawa kwa manufaa yao na familia zao. Uchekui hawa viongozi kwa manufaa ya mwananchi Mkenya. Tumekataa. Hiyo ni yako wewe, endelea kuchekua vile unataka. Chekua, endelea, chekua kabisa, chekua kabisa. Utafuta hata tunafasi twenye hatuna kwa katiba, chaza kabisa. Lakini tunakwambia hivi, hiyo ni manufaa ya hao viongozi wenye unafanya nini, unachekua ukijaza kwa serikali yako. Nafurahia Mount Kenya. Mimi nimesikia uchambuzi wa magazeti vizuri. Wacha kuna wananchi wengine ama wanaamkia tu hapa, hata wanaume tu, wanaume. Mimi ni mumama, lakini ninapokaa hivi ninaangalia nchi hii kwenye inatupeleka, haitupeleki mahali pazuri. Kuna shimo tunaenda kutumbukizwa ambayo hatutaweza kujitoa. Mwanaume anaamuka tu kutoka kwake asubuhi, anakuja hapa asubuhi kupika shasa ya kusema ati Ruto atarudi 2027 asubuhi na mapema, ataapisha ati wetu usiku. Wacha nikuulize wewe mwanaume ama wewe mumama ama mwananchi wa Kenya, wewe akili yako ni mzuri ama wewe ni kipofu? Ni kipofu. Wewe ni kipofu sababu uko Kenya, lakini uoni ama uangalii kwenye nchi ya Kenya inaelekea.
Unaamuka tu asubuhi unakuja kupika siasa ya Ruto, ati vile Ruto ataingia 2027 asubuhi na mapema, ataingia kwako kwa nyumba. Kama ni kwako kwa nyumba, atakuja kuingia, akuja kukuongoza wewe, hiyo ni yako. Sio kama mimi Nancy ama mwananchi Mkenya ambaye anateseka saa hii kwa hii serikali. Wacheni tuamkie hapa kwa bunge la mwananchi, tupike siasa ambayo itatusaidia na itasaidia mwananchi wa Kenya. Tuache ujinga. Kwanza nimeona wanaume wako na ujinga mwingi sana, hati wana support Ruto Ruto. Na ukiangalia huyu mwanaume, ukimwangalia vile, yani ni kama ameamuka, hata chai hajakunywa, hata strong tea hajakunywa, hata 25 Christmas imefika, hata ajui atakula nini. Anakuja kupika hapa siasa duni, siasa ya msituni tu yenye haina mbele wala nyuma. Mi nasikia nikikasirika sana. Alafu tena ninafurahia huyu anaitwa Faith, huyu LSK, huyu mama yeye ndio tumemuona amesimama na wananchi wa Kenya sana, anapinga hii vitu ya huyu mama Koome, huyu mama huyu shoshi huyu sijui ni nani alimpea hii uongozi kukua chachi ya mahakama. Sababu siasa duni yenye tunaona saa hii, mahangaiko yenye wananchi wa Kenya saa hii wanahangaika ni huyu mama, huyu Martha Koome. Mimi nakasirika sana na huyu mama, sababu huyu mama wakati ya kampeni ya 2022 akapelekewa kilio yetu, alafu anarudi kusema ya kwamba atie mimi ninaona kwa hii ati ni oitea. Huyu mama kichwa yake ni mzuri na anaangalia tu kweli, akiangalia tu vizuri kabisa. Raila Amolo Odinga alishindia Ruto karibu milioni 2. Tusidanganyane, tulikuwa kwa runinga tukiona milioni 2. Kwa hivyo saa hii hofu yenye tunaona saa hii uchafu ya Samoei wa Ruto ni kutokana kwa huyu mama, na ni kama mawakili ma lawyers wanasema wanaenda kukaa wakuti huyu mama. Mimi ninawasupport 100%. Endeni mkae mkuti huyu mama akwende nyumbani, hata muhula yake imekaribia, wamquit. Hata yeye ni shosh, ni shosh hiyo ni 65 sijui years. Huyu ni shosh, aenda akae huko nyumbani achunge wachukua na vitukuu. Ni shosh, haifai hata akuwe kwa hiyo kiti sababu yeye ndio wameshikana na Samoei wa Ruto wawili kukandamiza hii Kenya yetu na mwananchi wa Kenya. Kwa hivyo mimi ninashukuru huyu Faith, huyu mkubwa wa LSK. Ninashukuru huyu mama sana. Huyu kiongozi ameanguka na mwananchi Mkenya kabisa. Na hii Kenya hata hii mahakama tungekuwa na huyu Faith LSK, hii Kenya ingekuwa imenyoroka vizuri kabisa kabisa. Tusidanganyane, hii Kenya kuna viongozi. 2027 mi naomba wananchi wa Kenya tuombe tukue wazima, tukue wazima. Mwenyezi Mungu apende atupee uzima tufike 2027. Mimi ninaombea wananchi wa Kenya wote 2027, Mungu awapee uzima. Tuamuke asubuhi na mapema twende tuquit Ruto na serikali na watu wake wote akina Murkomen yao. Alafu saa hii tunakuanga na nani? Tunakuanga na wameniambia anaitwa, tunakuanga hapa na ofisa wetu wa mobile. Murkomen ametufukuzia hata hatujui ako wapi.
Security.
Tunakuanga na security leader hapa, anakuanga na mobile, anaitwa Manyanya.
Anaitwa Ronald Manyanya, sijui amepotelea wapi eh? Huyu Murkomen ndiye amemtoa hapa. Tafadhali Murkomen, turudishie security wetu wa hapa Bunge la Mwananchi Shabab Manyatta, na anaitwa Ronald Manyanya. Asante.